Tunaye mwanahabari wetu Francis Mtalaki na pia vile vile nimkaribishe Stephen Leto, yuko katika majengo ya bunge, atakuwa anatufahamisha vikao vya bunge vinarejelewa leo mchana baada ya likizo ya miezi miwili. Masuala mengi tu ambayo yanatazamiwa kutokea, hotuba muhimu tu ikijadiliwa katika bunge na vile vile shughuli zitakavyokuwa zikiendelea na pia mabadiliko katika baadhi ya kamati za bunge ambazo zinatarajiwa. Leto tutaungana naye hivi sasa, lakini kwanza tuanze na Francis Mtalaki tufululize yale ambayo alikuwa anasema ama anazungumzia mwenzetu Nicky Gitonga, masuala ya elimu, wanafunzi ambao mpaka kufikia sasa hawajaripoti katika baadhi ya shule ambazo walikuwa wameitwa. Francis Mtalaki, najua uko katika shule, sijui shule gani, lakini na tuambie idadi ya wanafunzi waliokuwa wanatarajiwa kufika hapo kama washafika wote, na hii hatua ya kwenda ama zoezi la kwenda nyumba hadi nyumba kama limekuwa na ufanisi wote mpaka kufikia sasa.
Na Nimrod, ni kwamba nipo katika shule ya Hadija, mojawapo ya shule ambazo kulingana na Wizara ya Elimu ni kwamba walimu wakuu kutoka shule mbalimbali katika kaunti hii ya Mombasa sasa ni wajibu wao wa kuweza kufanya kazi kwa karibu na machifu na naibu wao ili kuona kwamba 100% ya wanafunzi wameweza kujiunga na shule za upili. Na hilo pia limeweza kupokelewa na hisia mseto miongoni mwa wakuu ambao wapo katika kaunti hii ya Mombasa, ikizingatia kwamba ni 79 hivi nukta tatu ambao wameweza kujiunga kufikia sasa, na makataa yenyewe basi yalikuwa ni ya saa 48. Je, itakapofikia kesho basi serikali itachukua hatua gani? Nipo na mmoja wa wakuu, walimu wakuu ambaye ningependa kumshirikisha. Songa karibu hapo aweze kusema nasi. Labda hili agizo lini nyinyi, wewe kama mwalimu mkuu unalichukuliaje, lipo sawa?
Mimi kwa jina naitwa Johnson Kibuga. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha walimu KNUT Mombasa, na kama msimamo wa chama sisi tunasema tunaunga mkono agizo la rais, watoto wote waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana waweze kwenda shule za upili. Hii agizo ambalo serikali imetoa la masaa ninaunga mkono kabisa, kwa sababu hatuna raha kuona watoto wetu ambao tumefanya kazi, tumewafanyia kazi, tumewatayarisha wakipotelea mitaani. Na tumekubaliana ya kwamba tutafanya kazi na machifu, manaibu wao, wazee wa mitaa na viongozi wa nyumba kumi kuhakikisha ya kwamba watoto wote ambao hawako shule waulizwe walikuwa wanasoma wapi na waletwe kwa mashule za msingi ili tuweze kushirikiana na walimu wakuu wa sekondari kuweza kuwapeleka shuleni.
Kwa shule yako labda ni asilimia ngapi wameweza kujiunga?
Kati ya watoto 183 nimeweza kubaki na watoto 31 ambao mpaka sasa hawajakuja kuchukua matokeo. Kwa hiyo na nina hesabu ya kwamba wale ambao hawajachukua matokeo ya KCPE ndio hawajaenda secondary school.
Nafahamu labda unawafahamu wazazi wenyewe, labda wanakueleza nini wanafunzi na wazazi wanakuambia ni kwa nini hawajakuja kuchukua matokeo yao na mbona hawajiungi na shule mbalimbali za
Wengi wa wazazi ambao wanaogopa kupeleka watoto wao shule za sekondari ni kwamba kuna umasikini mwingi sana. Hata kama serikali imepeana shilingi 22,224, ni kwamba kuna mahitaji mengine ambayo wazazi wanatakikana waweze kutimiza ili watoto wao waweze kwenda shule na hasa za bweni. Lakini kwa zile shule ambazo ni za kwenda nyumbani, kwenda shuleni asubuhi na kurudi, hizo shule watoto hawana sababu ya kukosa kwenda. Ndio.
Na serikali pia imependekeza kwamba iwapo mtoto basi alipata shule ya bweni na ndipo nje ya kaunti ya Mombasa, na watoto wengi labda wangependelea kusoma katika shule hii, labda wewe unalichukulia vipi? Litaweza kusongeza ile asilimia ifike 100%?
Nashukuru kwanza Bwana Belio Kipsang kwa sababu jana kwa maneno yake mwenyewe aliahidi ya kwamba watoto wote ambao wameitwa labda katika shule za bweni na hawawezi kwenda huko kwa sababu hawawezi kutimiza zile kupata zile vitu vidogo vidogo vinahitajika, waweze kubadilishiwa zile shule na wapelekwe mahali ambapo wanaweza kutoka nyumbani asubuhi na kurudi jioni.
Sisi tunaunga mkono hiyo na inafanyika hata hapa katika kaunti ya Mombasa.
Kando na hiyo, sababu zingine labda ambazo zimejitokeza unaona kwamba huenda zikakuwa changamoto.
Changamoto nyingi ni kwamba na hasa Mombasa kuna wale wazazi ambao walikuwa labda wanafanya kazi, walikuwa wakifanya kazi Mombasa na wameweza kuhama, ndio maana hawajakuja kuchukua hiyo matokeo ya watoto. Na sababu zingine ni kwamba kama hasa hapa Mombasa kuna hii tatizo la madawa ya kulevya, huenda inachangia, na nyingine ni hii mambo ya tourism. Tourism pia inachangia mambo yake, kwa sababu watoto wengi wanataka kwenda kule baharini, waende wakatafute wazungu na mambo kama hayo.
Alafu pia kuna pendekezo ambalo serikali sasa inapania kama fedha kama za ustawi wa maeneo bunge yaweze kushikamana kwa karibu na kuona kwamba iwapo mtoto basi imetokana na ufukara hajaweza kulipa karo, wameweza kuwasiliana na wakapatiwa fursa.
Hiyo nayo pesa ambazo ni za CDF hasa ninataka kushukuru wabunge wetu wa Mombasa kwa sababu wamechukulia jambo hili kwa uzito sana. Basari zimeweza kutolewa na bado zinaendelea kama Jumamosi hii katika eneo la bunge la Nyali, mbunge Mohamed Ali atakuwa akitoa zile cheki za kuweza kupeleka watoto shuleni.
Na pia kuna ule motisha wa wazazi, unaona upo?
Motisha wa wazazi kidogo uko chini kwa sababu ya labda mapato ambayo wazazi wako nayo ni madogo sana, na hali ya umasikini hasa Mombasa ni kubwa sana.
Pia kuna swala ambalo huenda watoto shule zingine za kiupili zimeweza kupokea wanafunzi ambao labda si wa viwango vyao. Tunaarifiwa kwamba kuna shule ambazo labda ni za kitaifa zimeweza kupokea watoto ambao ni wana alama kama 200, 150. Je, katika sekta ya elimu unaona inaboresha ama inadumisha?
Kwa maoni yangu mwenyewe ninaona ni kwamba kama wale watoto ambao wako na marks za chini waweze kupelekwa katika zile shule za kiwango chao ili wasiweze kuvunjwa moyo wakiona wengine wanafanya vizuri na wao wanafanya vibaya. So ni kwamba watoto shule zote, tuko na shule za kitaifa, tuko na shule za county, tuko na zile zingine zinaitwa extra county na tuna zingine zinaitwa sub county schools. Ni kwamba wale watoto ambao wako na marks za chini, kwa maoni yangu wangepelekwa zile shule ambazo ni za sub county ili waweze kukutana na wale ambao wako katika kiwango chao.
Asante sana kwa muda wako. Naam, umeweza kusikia kutoka mmoja wa wadau ambao ni katika sekta ya elimu katika shule hii ya msingi ya Hadija, ambapo wanasema kwamba asilimia 85 ya wanafunzi wamekwisha kwenda shule, lakini bado asilimia 15 hawajaweza kuja hadi sasa na kuchukua matokeo yao na kujiunga na shule za upili ambazo labda waliratibiwa kujiunga nazo. Lakini wanasema kwamba changamoto ni nyingi tu, kuna ufukara, kuna pia yale ambayo yanaendelea katika ufuo wa Bahari Hindi pamoja na masuala mengi tu ambayo ni ya kinyumbani, na kwao ni kuomba kwamba upande wa serikali pamoja na wazazi na washikadau wote kuja kwa pamoja ili kuona kwamba kaunti ya Mombasa pia imejiunga na kaunti zingine ambazo zimeweza kufanya vyema kuhusiana na kujiunga na shule za upili, ikizingatiwa kwamba hadi sasa ndipo kaunti ya Mombasa ipo katika asilimia 79.3. Nimrod.